Afrika, anayesikia sauti zao, anayewatazama.
Kuanzia miaka 16 hadi 0, huyo tunamhesabu katika kundi la mtoto. Na kama mtoto ana haki zake, anastahili kulindwa, kutunzwa. Kuna mambo ambayo anafaa kulindwa dhidi yake ili kwamba asiingie katika mambo yasiyofaa. Ni siku ya mtoto wa Kiafrika. Basi hapa katika eneo la Njoro maadhimisho haya yanafanywa, huku hamasisho kuu likiwa ni kwamba ni uhuru ama haki za huyu mtoto wa Kiafrika dhidi ya mazingira ya kidigitali. Ni kwa namna gani na ni kipi ambacho kinahamasishwa siku ya leo? Enaeli Mlinga, makala Jamii Yetu, mtoto wa Kiafrika.
Kama mtoto wa Afrika, niwe na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kimawazo, uhuru wa kupata elimu. Mimi ni mtoto.
Siku hii ni siku ya mtoto Mwafrika, na hii siku ilianza kusherekewa kitambo, ilikuwa set aside by the OAU. Kwa hivyo kila mwaka tunakuwa na different themes. So this year's theme is the rights of a child in the digital environment, haki za mtoto katika mazingira ya kidijitali. Kwa hivyo tunasherehekea mtoto Mwafrika, but again nataka tujifunze teknolojia ndio hii kwa Afrika na tutakubali kuachwa nyuma, lakini tunapoendelea kidijitali, mtoto naye atafaidika aje na atalindwa aje ili asiweze kudhulumiwa katika teknolojia. So hasa leo tunasherehekea ndio, but tunataka kufundisha mtoto Mwafrika kwamba teknolojia ni mzuri na iko hapa, lakini tuitumie kwa makini ili tusiweze kuumiza watoto wetu.
Tumekusanyika hapa kwa sababu moja, maana Njoro Sub-County inajulikana kwa visa vya dhuluma za watoto. Yani child abuse is very high in sub-county ya Njoro. Child neglect, child labor, zote iko very high in this sub-county. And that's why we decided it's very important to come here, we celebrate in this place, also as we create an awareness to the families and the community about the rights of the children.
Saizi ni tunatumia sana social media, tunatumia sana internet kwa kila kitu yenye tunafanya. Kwa hizo vitu zote zenye tunatumia, kuna zenye zinafaidi watoto na kuna zingine zenye si mzuri. So tunaangalia zote. Watoto wana haki. Kwa mfano sahii watoto wako na haki ya kusoma wakitumia our social media platforms. Aya, pengine wanatumia hizo kwa masomo, wanaweza angalia pale for example kama Google, wanaweza tumia wakisoma, na pia kuna zile vitu zingine ambazo watoto watajifunza kupitia hizo vifaa hizo za kidijitali.
Huu mfumo wa kidigitali umekusaidia namna gani kama mwalimu?
Imeweza kunisaidia mimi kama mwalimu. Kwanza imefanya kazi yangu kuwe rahisi. Badala ile ya kuandika notes, nachukua kitabu naandika, naweza nikairecord on the tablet. Activities ambazo tumefanya na wanafunzi naweza kurecord. Sasa wakati tunaenda kufanya, tuko katika mafunzo yetu ya darasa na tunahitaji kufanya marudio, sihitaji kuambia mtoto unakumbuka, namwekea the clip, anaweza kuona. Another thing, if we need anything, we are able to search from all the search rooms, that is from Google. We can get something from there. Pia tuko na YouTube ambayo sometimes wakati wa lesson yetu tukitaka mtoto aweze kuelewa zaidi, tunafungua anaweza kutazama. So inakuwa ni rahisi, at least tunaweza kufunza mtoto akitazama.
Teknolojia ni nzuri, lakini inapozidi kuongezeka pia kuna matatizo ama kuna hatari inayoletwa na hii teknolojia. Ni changamoto zipi ambazo huyu mtoto wa sasa anazipitia katika hii masuala ya kidigitali?
Watoto wengi wetu si watu wametoka kwa well build up backgrounds. So as much as anataka kutumia hiyo digital, maybe the item, hiyo ni phone, unapata hana data. Another challenge, ameingia pale kwenye mtandao anajipost. Unajua sisi wa Afrika hatujakuwa embraced sana kama wale wazungu. So once ameweka picha yake hapo, unapata anapokea matusi, anapokea mambo mengine mabaya sana.
Teknolojia ni mzuri na iko hapa, lakini tuitumie kwa makini ili tusiweze kuumiza watoto wetu. Na watoto kuumia sio kwamba inafanyika mbali, sana sana ni kwa boma, kwa sababu hapo ndio mzazi ako na simu, anaweza sema ni kabambe, lakini mtoto si ataenda kwa jirani na apate simu ya maana. So akianza kutumia hiyo simu, Na mtu amdhulumu katika hiyo simu, because we have several instances of grooming. It's called online grooming. So mtoto anaambiwa piga simu, piga picha unitumie kama umetoa nguo. Na mtoto juu yeye anafikiria ni ukweli, yeye anafikiria social media ni ukweli kila wakati. So atapiga picha na atume. Na sasa tumesikia hata visa vingi kwamba watoto hawa wanapotea kwa sababu mtu amemconvince through the phone ati kuja nikupeleke mahali. So mtoto anapotea, lakini ni simu ndio chanzo cha hiyo maneno. So tunahimiza wazazi wetu waweze kuwa makini wakati watoto wako kwenye simu.
Pia sisi Waafrika wenzetu wengine wetu hatuja embrace digital kabisa. Sasa atasema hiyo ni mambo ya usherati, hiyo ni mambo ya shetani, hiyo unataka kuletea mtoto. So unaona huyo mtoto anakuwa torn in between. Anajaribu kumove forward, tena anazuiwa.
Wakati korona ilipoingia, tuliona kwamba hii simu ilisaidia pia watoto kufanya masomo. Utasema vipi kuhusiana pia na hilo?
Okay, ni hapo hapo tu wakati wa corona ndio sasa simu zilipata market, kwa sababu sasa kila shule ilikuwa inatumia simu kufundisha watoto wake. Kwa hivyo kuna watoto waliweza actually kupata kujua mengi kwa sababu ya hiyo simu wakati huo, na wamebaki hapo. So hata tukawa na visa kwamba mtoto ndiye amepewa simu kwa ajili ya kusoma, lakini hasomi. Ameingia kwa site zingine za watu wazima, so anaanza kuona pornography, anaanza kuona mambo ingine. So ni hapo ndio walifunguka macho wakasema, oh, kumbe hii simu kando na kusoma pia inaweza kufundisha vitu zingine, vitu zenye kwa sababu ya umri yao hawatakani kuwa wanaona. But utakuta wanapenda hizo because it is entertainment. But kwa hiyo entertainment ndio tunasema lazima tukuwe na mpaka. Ya mzazi asiseme tu mtoto ako kwa simu akanasoma. Lazima pia aweze kuwa na some keen interest, ajue kando na masomo iko nini ingine inaendelea.
We are now in the world of where everything is digital, but digital also is good and it's bad. It has really affected our children, our society, and everything. It is good, but I say also it is bad. For example, watoto wanakutana kwa mtandao, wanasalamiana, wanaalikana, wanakuwa marafiki, na yule mwingine kumbe ako na nia nyingine. Kwa mfano, juzi nilikuwa ninashughulikia kesi fulani ambapo msichana fulani walikutana kwa Facebook wakaongea, oh, kumbe mimi niko mahali hapa, niko mahali hapa. Wakaweza kualikana, wakakutana, yule akamwalika kwao. Kufika pale kwao akamwambia, sasa umekuja hapa, mimi I'm a lesbian and I want you to be my, wanatumia lugha lele, si ni lele. Nao huyu msichana akakataa na ikawa ni shida kubwa, maana akamwambia kama umefika hapa ni lazima ufanye kenye nataka. Kabidi msichana afanye venye yule anataka, lakini uzuri kwamba yule mtoto hakufurahia. Alipoenda akaweza kuripoti hiyo kesi katika kwa mama yake, na mama akaweza kushughulikia kumsaidia. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba pia wazazi tuweze kuwa karibu na watoto wetu sana katika ulimwengu huu, maana sasa katika wakati huu unakuta kwamba digital is really affecting our children. Tusiruhusu watoto wakaweza kuwa karibu na digital than our parents. Kwa hivyo kama unaona hiyo mtoto angekuwa mbali na mama, mama hangejua kile kimemfanyikia na hangemsaidia. Na kesi nyingine ambayo nilikuwa ninashughulikia saa hizi, ambapo mtoto mmoja aliitwa na rafiki yake wakaenda kwa pash. Hii pash hakujua nini kinafanyika pale. Huyu msichana alipofika pale akaweza kupewa pombe, akalewa na akadhulumiwa. Yeye hajui hata hadi wa leo hii hajui nani alimdhulumu, na already kutoka pale alishika mimba na hajui baba ya mtoto.
Hao watoto pia wanawasiliana wakiwa nyumbani siku za holidays. Utakuta wanawasiliana kuja tukutane, juu shule ni tofauti mbalimbali. So unakuta mtoto anatumiwa message na hata ambii mzazi wake, yeye anashika tu safari anaenda bash. Ukifika kwa hiyo bash ya watoto unakuta wanafanya mambo zenye si miaka yao hairuhusiwi. Utakuta watoto wale pia wanameza dawa, wanatumia dawa za kulevya, wanakunywa pombe, alafu after that utakuta mtoto ametumiwa vibaya. Utapata watoto pia, utakuta mtoto ameinfektiwa pia na magonjwa ama ameshika pia mimba.
Kuna familia wanajiweza, mtu ako amepatia mtoto room yake, ako na TV yake, ako na simu yake, ako na wifi. So mtoto hatalala the whole night, yako tu kwa simu, anapiga, anapigiwa. So mzazi akiamka asubuhi anaona huyu anaendelea kulala, lakini astuki, anasema ah, ni maisha yake, unaona. So kuna visa kama hizo zinaendelea, na ndio tunasema mzazi, please Just take your rightful place in the life of this child. This is your child. Hakuna serikali itaishi kwako kukulindia mtoto. Hakuna shule itaishi kwako kulindia mtoto. Hakuna kanisa itakuja ama msikiti ati inakuja kuishi kwako kulindia mtoto. Mtoto ni wako na wewe ndio utalinda. So ukikosa kufanya hivyo, serikali naye itakutafuta. Itakutafuta kwa sababu sisi tunataka kutetea mtoto.
Haki ya watoto ni kwamba yes, watoto wanaweza wakatumia. Of course, saizi tukiangalia we are moving to digital world. So unapata saa zingine watoto wanahitaji kabisa kutumia mitandao ya kijamii, wanahitaji pia kutumia hizo vifaa za kidijitali kama simu, kompyuta, wanahitaji yote kutumia. Lakini wakitumia tuwalinde, waangalie the right information. Ya wasiende wakapotoka, wakatumia ile information ambayo itawafanya wakuwe na maadili menye si mazuri.
Wazazi wameonekana kulemewa huku wakipewa jukumu la kuchukua kikamilifu jukumu la kulea watoto wao, hususan kuwakinga dhidi ya mitandao ya kijamii, kwani kwenye hiyo mitandao ya kijamii kumefanya watoto kuumia, kuharibika kimaadili na wakati mwingine hata kujikuta wamejihusisha kwenye mambo ambayo hayafai. Na hili ndilo ambalo linasisitizwa hapa siku ya leo ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, makala Jamii Yetu. Siende mbali, tukirejea tunaendelea na mazungumzo.
Mr. Technology, you are a very good officer, but a very bad commander. Mr. Technology, ever since you came into our home, problem has become a big elephant.
Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
MBCI Television, transforming lives.
The vision for the Purpose Woman is to unlock potentials among women. And you realize women have a lot of potential. And because they are helpers, if they don't bring out the potential in their lives, the husband can't be.
Now, you are the one who is the lead pastor, not your husband.
Yes.
How does that work out? Because I think there's so many people who have questions in their minds concerning women being the lead pastors or even women preaching.
Yes.
What do you have to say about that?
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the good news.
We'll be talking about the purpose-driven woman.
And I found myself having a lot of ladies walk in, not to do the main hairdo, but to just listen to me.
To listen to you talk.
Yeah, I didn't know I would minister to people as I did the salon. At the close of business, you realize people have closed their business. You're still there.
Talking to people.
Talking to people.
And you're there to make money.
And I'm there to make money.
As you enter a new phase of life, trust Rift Valley Institute of Business Studies, RVIBS, to shape your dreams by giving you knowledge, skills, and the confidence to succeed. A career in engineering, information communication technology, health and applied sciences, journalism and media, hospitality, cosmetology, and many more. Secure yourself an opportunity to invent and reinvent by enrolling at RVIBS, a formidable transformational force in higher education. Enroll for July intake by visiting join.rvibs.ac.ke or visit our main campus at Nakuru Railways, next to Railways Police Station or Biashara Center, third floor. You can also call us on 0715 111 101 or 0715 111 102.
My name is Pasi Wangeshi Kihumba Mrs. I am the Principal, Rift Valley Institute of Business Studies. You're welcome to study with us.
Rift Valley Institute of Business Studies, for all your technical training needs.
If the worship is not focused on God, then that worship is null and void.
Right.
It is of no use.
Now, we need to know that the primary purpose of we Human beings to be created was to worship. And if we are not worshiping God, then we have failed.
Because the world cannot succeed properly without God. No nation can really succeed without the presence of the Lord.
So it is good we teach the word of God, and we may guide our, especially young men, where to go, where to connect, which link to use and which they're not to use. But we also genuine ministers, I challenge every minister of the gospel of Christ in Kenya to upload the right stuff so that people may compare the two.
MBCI Television, transforming lives.
Yetu, elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Karibu tena ndani ya makala Jamii Yetu, siku ya mtoto wa Kiafrika, ambapo inaadhimishwa hapa katika eneo bunge la Njoro, maudhui ikiwa ni kwamba haki ya mtoto katika mazingira ya kidigitali, makala Jamii Yetu. Karibu tuendelee pamoja kwenye mazungumzo siku ya leo, mtoto wa Kiafrika.
Kama mtoto wa Afrika, niwe na wazazi na walezi, niishi katika familia, niweze kujieleza, mimi ni mtoto. Kama mtoto wa Afrika, nisidhulumiwe, nisifanye kazi ngumu, nisiuzwe, mimi ni mtoto.
Kama wazazi na viongozi tutawashikilia kama watoto wetu na tutawashikilia kuweza kuwaelekeza, kuwapa mwelekeo na choices. Kwa kusema kweli, choices have consequences. Everything that you do today have an impact tomorrow. Kwa hivyo lazima uangalie chenye una choose leo, kwa sababu ita determine your future. One of the things that I usually tell the younger generation ni kwamba everything that you choose, it affect your future, it can determine your destiny. That destiny yenye unapigania siku ya leo lazima ianze leo. The group yenye mnaandamana nao lazima uchoose wisely, kwa sababu kiazi ambayo imeoza moja inaharibu viazi mingi. Kwa sababu ya hiyo lazima u choose everything that you do very very wisely.
Wakati mwingi watoto huwa tunasema ni viongozi wa nyuma, lakini mjue ya kwamba msingi wa huyu mtoto uko mikononi mwetu, ama namna gani?
Nimepata fursa ya kujumuika na Nancy Tamari ambaye yeye ni president kama anavyoitwa St. Lwanga hapa Njoro. Yeye yuko darasa la 8 ambalo linamaliza ule mfumo wa zamani, kisha tuingie masuala ya CBC sasa.
Huwa natumia simu yangu kwa jinsi inayofaa, kwa kuwa mama yangu huwa huniambia kuwa TikTok ni nzuri, lakini jinsi ama vitu huwa unaona inapaswa uone mengine, lakini sio yote. Sasa mi huwa na marafiki wangu huwa tunasoma katika page ya Facebook, WhatsApp, Instagram huwa sio kila wakati. Najaribu tu kuongea na wenzangu walio kule ng'ambo juu niseme cousins wangu hasa karibu wote wako kule ng'ambo, so ninapotaka kuongelesha huwa ninatumia simu. Hiyo ndo mojawapo wa sababu mimi huwa na simu. Alafu jambo jingine ni mimi na dada yangu huwa sana sana tunakaa nyumbani peke yetu. Sasa simu ndio jinsi rahisi mamangu kuona vile tunaendelea na vile navyo vitu tunalofanya. Hadi saa zingine mi huwa napenda mamangu kwa sababu sio lazima tutumie bundles. Sasa anatuwekeanga wifi, lakini kitu kiongea ndani ya roho, kitu ninachochukia, kunakuwa na hii kitu inaitwa password anachoweka kwa simu. Sasa hata kama ameweka naudhika, lakini najua inanifunza self control na discipline. Juu mimi hata sana sana huwa situmii simu juu najua kuwa ninafaa kudurusu mtihani unaokuja ya kitaifa na nataka kufanya vizuri sana, na ninaamini na najua nitapata 400 kuendelea.
Kuna vile ambavyo pengine umepata visa labda hawa watoto ama mtoto fulani ameingia kwenye site ambayo haifai kama mwalimu.
Naam. Sometimes ukitoka, unajua tuko na sites mingi sana.
Mtoto anaweza taka kuenda aone ni nini iko hapo ndani. Hizo ni changamoto ambazo tunapata, lakini hata nikipatana nayo naweza kumguide huyo mtoto na muelezea umuhimu wa kustick kwa ile ambayo tulikuwa tunazungumzia. Maana wakati mwingine tukikuwa wakali sana hatuwasaidii, so tunamchukua huyo mtoto tunamuelezea uzuri wake na ubaya wake wa kile ambacho anatafuta. Ndio hapo sasa tunapata kipindi kile cha kuelezea zaidi kuhusu cyberbullying and everything. Yeah.
Ni site gani hizo ambazo hasa hasa umepata visa watoto mara nyingine hupenda kuchungulia chungulia huko?
Kitu ya kwanza kuna ambayo inaitwa TikTok. Wanataka kuona what is happening in the world. Aone mwingine akiimba hapo, saa zingine mwingine, you know the way they dress. So we guide them from there.
TikTok mi hupenda kuona zile vitu zina trend juu. Wakati mwingine watu wanapojua hii na wewe hujui, hata kama ni mbaya lazima at least ujue ndio ujue ni mbaya ama nzuri. Kama ni mbaya sitaangalia. Wengine pia mnafaa kujidekeza kufanya hivyo juu sisi kama wanafunzi hakuna haja tuende shuleni tusome tuwe na elimu na hatuna hiyo discipline na respect.
Mzazi uweze, kama simu ni yako, ukaithibiti vilivyo, kuhakikisha kwamba umeweka password ambayo mtoto asiingie katika sehemu nyingine. Actually you are supposed to separate ni wapi mtoto anatakana aingie. Kama ni mtoto mdogo, you can download hizi vitu za watoto ambazo anastahili yeye aone. Akiingia pale anajua ni wapi kwenda. Sio aingie ako YouTube, ako Facebook, ako TikTok. Actually nowadays unakuta kama mtoto wa 4 5 years anaelewa TikTok. Sababu mimi mwenyewe kama mtu mzima sielewi. Kwa hivyo kama mzazi, you are the one to control your phone. Na wakati mtoto anakuitisha, unakuta kwamba unampa ni wakati gani. Unakuta kwamba hata nyumba zingine ukienda, mtoto hawezi akakula kama hajapewa simu. Analia na anakataa kula. Na lazima apewe ile simu, anacheza akilishwa, anacheza akilishwa. Sasa hapo una affect hiyo mtoto. Maisha yake yote anakuwa akijua kwamba ni lazima niwe na simu ndio maisha iendelee.
Tunashukuru kwamba huyo mmoja alidhulumiwa na akawa na ujasiri wa kueleza mzazi wake akasaidika. Lakini kuna wale watoto ambao huenda wanakumbana na visa vya dhuluma kupitia mitandao na haezi zungumza, ananyamaza tu. Utatambua vipi kwamba huyu mtoto kuna vile ambavyo anapitia changamoto na haongei na jinsi ya kumsaidia?
Saa zingine ni vigumu kutambua ile mtoto kama ako na shida fulani, lakini kama ni mtu ambaye uko karibu yule mtoto utaweza kujua. Maana behavior yake itaanza kubadilika, utaona mtoto ameweza kuwa na, utaanza kumuuliza fulani nini kinakusumbua. Na kuanzia pale utaweza kudig deeper na ataweza kufunguka na kukuelezea. Na sababu nyingi ambapo watoto wanakataa kusema ama kuripoti kwa wazazi wao ni kwamba wazazi hawako pamoja ama they are not close with their children. There is a big gap between a child and a parent. Because mzazi anashughulika, anaamka saa 12 ametoka, ameenda kwenye ameenda, atarudi usiku, hajui mtoto ameshinda namna gani. Kwa hivyo we are also advocating for the parents to be close to their children. And that's why also in the children department we have what we call National Care Reform Strategy, that also we are advocating for the society or the community also to take the responsibility, whereby wale watoto badala mtoto apelekwe kwa children's home aende kukaa pale, anapelekwa kwenye community ama kwa familia akae pale aweze kufundishwa maadili mema ya jamii.
Tuna visa ambavyo tumeripotiwa kwamba mtoto alipigiwa simu akatoka nyumbani, ameambiwa anakuja kufanya kazi. Unaona? Ametoka nyumbani anakuja kufanya kazi, akifika kazi yenyewe hakuna. Mwingine aliambiwa anakuja kupelekwa boarding school, amefika hapa amepelekwa kufanya kazi. Unaona? So hiyo simu ilimtoa mtoto nyumbani. Na unaona ametoroka, ametoka kisiri tu, mzazi ajui. So mzazi anaendelea kutafuta na mtoto anajua penye yako, tena hayuko free kuambia mama niko hapa. So inakuwa changamoto kupatana na huyu mtoto na hata change hiyo majina yake. So nyumbani ako na majina tofauti, penye umekutana na yeye ako na majina tofauti. So hata akiambia mzazi niko na mtoto huyo anaitwa fulani, anasema sio huyo, until aone sura, unaona? So akiona sura ndiye anaanza, ah, na wewe sasa umekuwa nani tangu lini? Na wewe si ni fulani. So tunasema hii simu ni mzuri, ndiye itatusaidia kuwasiliana na wengine, lakini tena inakuwa misused by the adults. Wanataka kutumia simu kuchanganya watoto. Mtoto ametolewa nyumbani ati anakuja kupelekwa boarding school, unakutana naye kwa brothel. Atakwambia mimi nilipigiwa simu, mama ya jirani ndiye alinipigia simu, tukakutana tukakuja. Mwingine amekuja ameachwa kwa stage hapa, mwenye alimpigia simu kuja hapatikani.
Mtoto sasa inabidi tena tumchukue, ndio tujaribu kuwasiliana na watu wa nyumbani, ndio tuone venye atarudi nyumbani. So unaona hii wakati yote mtoto hayuko kwa shule, aka anapoteza tu kwa sababu ya simu.
Mara nyingi hawa watoto labda anapenda kujifungia chumbani, muda mwingi kuna simu yake, na ule muda mwingi anakuwa kwenye simu, hata hataki kujumuika na wengine, ndo anafanya mambo yasiyofaa. Kama yule ambaye unasimamia vituo vya watoto na unahusika na watoto, hawa wazazi ama walezi ambao ni akina nyinyi, tunafaa kufanya vipi huyu mtoto ndo aache kuwa na muda mwingi kwenye simu na aweze kuishi maisha ya kiuhalisi, yani maisha ambayo ndio maisha ambayo ni real?
Jambo la muhimu sana ambalo naweza kusema ni kwamba wakati ule mtoto umeona mtoto wako anajitenga na muda mwingi ako na simu, kumaanisha kwamba kuna kitu. There is something that is happening in her life or his life. As a parent, lazima uweze kujua nini kinafanyika kwa hiyo mtoto. Mbona ana withdraw from us, ako busy kwa simu? Maanisha kwamba there is a gap there. Na hiyo wewe ndio uweze kurudisha ile gap, ni lazima uidentify an activity ambayo hiyo mtoto ataweza kufanya. Kama ni pale nyumbani, umhusishe kwa mambo ya nyumbani, kama ni kazi kufanya afanye. Na shida moja ambayo tuko nayo, tunakuta kwamba tuko na changamoto kubwa hata sasa hivi. That's why you see we have a lot of criminal activities, watoto wadogo wanajiingiza kwa criminal, ni kwa sababu mtoto yako pale nyumbani hana kitu ya kufanya. Ukiona katika enzi zetu za zamani, ulikuwa unaamuka, kuna ng'ombe ya kulinda, kuna kwenda shamba na vitu hizo, unakuta kwamba you are busy somehow, but nowadays watoto wako busy, na hata akiingia pale kama ni kusoma, anaona picha ya kitabu, sio kusoma. Nimeangalia wengi pale, unakaa naye kama anasoma, mawazo yake iko mbali, haiko kwenye kitabu. Kwa hivyo what you need to do is to create a time whereby we can also share some stories za watoto wetu. Ukikumbuka enzi zetu, wazazi walikuwa wanatupatia story zamani, kulikuwa na sungura, kulikuwa na fulani, at least unasikiliza. Lakini siku hizi wazazi ni TV pia, wao wako busy na TV na shughuli zao.
Papo kama mtu mzima unapita pale kwenye mtandao wa kijamii, unakutana na mtoto ameposti kitu ambacho hakipendezi kama mtoto. Tukisema mtoto kuanzia miaka, tuseme mtu ambaye anaweza ingia kwenye mtandao wa kijamii, tuanze miaka 10, miaka 8, kwa sababu watu wa siku hizi wanachanuka mapema, miaka 8 mpaka 17. Posti pale kitu ambacho hakipendezi, utafanya vipi?
Kuna zile sites ambazo mtoto hafai kuingia, na hata kama amepata kuingia, mimi kama mtu mzima I'm scrolling pale Twitter, alafu napata mtoto amepost kitu fulani ama mtoto amepost kitu fulani ambacho kinaniudhi sana, I'll first caution them, nimwambie, I'll text him, nimwambie privately, nimwambie what you're doing will affect your life. Kitu ambayo unafanya ita affect your life pale mbeleni. Wewe hujui sasa, mimi kama mtu mkubwa nimepitia na najua. Tusinyamaze kama wazazi. Mtoto anapofanya kitu kibaya, wewe unaona pale mtandaoni, usicheke ni kama kitu ambayo ya kuchekesha. No, this is the day of the African child, and the child should know that this is right and this is wrong. Hapo ndo penye sisi tunakosea kama wazazi, tuna neglect your role, tunasema, "Ah, wacha mtoto anajua kitu atafanya," ama he will just figure his way out of the problem or out of what he's doing. So ningependelea kuwa wazazi tusinyamaze.
Kuna wale watu ambao badala ya kuwauliza ama kumkemea kwa njia nzuri, anamtukana huyu mtoto ama anamwambia maneno ambayo atafanya huyu mtoto asikie vibaya, hata tamani hata kujiondoa kwenye dunia. Utawaambia vipi wale ambao wanafanya mambo kama haya?
Now, there are ways of cautioning a child. Kuna ile kama hujui mtoto, kuna vile unajaribu kumjua vizuri, ujue ni mbona anafanya vitu kama hiyo, uweze kujua ni nini background yake ni gani, amelelewa wapi, anafanya mambo kama gani na kwa nini, na ni kwa nini anafanya mambo kama hayo. Na ukiinteract na yeye upate ni kuwa ni mtoto sensitive, unaanza kumwambia polepole, unaanza kumwambia madhara ya kitu. Unajua, once I caution you and I tell you the harm of doing something wrong, at least you'll have the sense, alafu utapunguza kwa kufanya yale mabaya ambayo unayafanya katika mtandao. Na fact, if you're watching this, kama wewe ni mtu mkubwa, kama wewe ni mtu mkubwa ambao una akili zako, you're using children kufanya mambo kama hayo, trust me, the Directorate of the Children's Right and the Social Protection docket itakufuata na tutakupata penye ulipo, sababu kitu ambayo unaifanya is not good, by the way.
Kuna watoto ambao yes wako na hizo TikTok, social media forms, lakini akiwa hapo maybe anaimba wimbo ya gospel. Sijasema secular ni mbaya. Kuna wimbo ana present ambayo iko very decent. Kuna kitu ana present alilearn. So unaona yote yes iko na advantage na iko na disadvantage, inalingana tu so na vile mzazi ataichukua na mwalimu.
Yeah, ukiona anafanya jambo ambalo si nzuri, mrekebishe na umwelezee mbona si nzuri. Yeah. Ikifika ni kwa masomo, you guide them, you regulate time. Si akuwe na simu the whole day. 2 hours or 1 hour is enough.
Haya, mtazamaji, ni mwalimu ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na siku ya leo, ikiwa ni siku ya mtoto wa Kiafrika inayoadhimishwa hapa katika eneo bunge la Njoro viungani mwa jiji la Nakuru. Na nimeuliza swala la TikTok, manake ukiingia pale kwenye TikTok utapata kwamba watoto ni wadogo, lakini wanavyocheza, wanavyovalia, hata wewe mtu mzima unashtuka, unajiuliza kwamba je, kuna yule mtu mzima ambaye anamwelekeza huyu mtoto? Nakumbuka kwamba hawa watoto wetu wanaingia pale, anaona mtoto wa rika lake anacheza vile, anaona mtoto wa rika lake amevalia vile, ama anaongea kwa njia ambayo haifai, na anataka kumwiga huyo, manake amekuwa kama role model wake. Je, ni vizuri kama wazazi tuongee na watoto wetu na wawe na role model ambao wako nao badala ya wale wa mitandao ya kijamii? Manake tabia zingine jamani, kwa kweli ukiziangalia pale hazifurahishi, japo na kwamba mitandao hii ya kijamii pia ni mizuri, imetumika kufunza hawa watoto. Sasa hapa ndo kuna njia ngapi? Mbili. Kuna wale ambao wanajifunza mazuri, kuna pale pengine mabaya pia yanaingia hawa watoto, na ile mbegu inapomwingia kuing'oa inakuwa ni kibarua.
Napata mzazi pia anatuambia mtoto wangu anashinda kwa simu kila wakati, ako na wengine wakubwa. Sasa pia mzazi tunawaita shuleni, tunawazungumzia, tunaweza kuwaelezea saizi mtoto wetu kama sio kutumia the correct app. Saizi kuna hadi hiyo app za YouTube. Yes, kuna YouTube, lakini kuna zile sites ambazo mtoto anafaa kuona. So tunawa encourage wazazi wetu wakati wanapatia watoto wao simu hiyo ya kidijitali, wanaweza kuwa hapo wanafuatilia kile ambacho wanaona. Then tunamuelezea tulimpata hapa, lakini si ati ni makosa. Kuna kitu ya watoto ambao wako nayo tunaita curiosity. So akiwa curious, mtoto anataka kuexplore. So mzazi anafaa angalie ana explore kwenda wapi.
Lazima wazazi tuwajibike ili tukaweza kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa. Actually, normally say kwamba parents are the child practitioners in the society. As a parent, you should ensure the right of a child is also protected in your area.
Guidance and counseling, mamangu alinidekeza kuwa nyumbani huwa nina timetable. Asubuhi hadi seme chakula cha mchana hakuna kutumia teknolojia. Tunadurusu na sistangu, ye yuko katika darasa la pili, kesho ni mwaka unaofuata anaenda la tatu na mimi nitakuwa form 1.
Mzazi unafaa kuweka watoto wako karibu. As much as pia mzazi uko na kazi mingi ya kufanya, uko nje, unafanya wapi kazi, pia jioni tafuta tu time kidogo tu ongelesha mtoto.
Naweza kutoa wito wangu kwa jamii ni kwamba na kwa wazazi kwa jumla ya kwamba wajitoe kimuhanga kulinda watoto. Wazazi wengi wameachia bodaboda, wameachia sio kina nani ndio walindia watoto. Hawana hata time ya watoto. Kwa hivyo wazazi wajitokeze wazi wakaweza kuwa walezi bora, wakalea watoto wao katika njia inayofaa, wasitupe watoto wao kwa watu wa bodaboda. Ukiangalia kwamba when you go and you search the circle ya abuse, unakuta kwamba aidha ni mtu wa nyumbani, a family member, a neighbor, ama yule mtu ambaye anabeba huyo mtoto. Hivyo abuse will not happen kama hakuna mtu karibu yeye anajua. Kuna kitu kingine ambayo inaitwa trafficking. Child trafficking also is very high. Internal child trafficking is very high. Unakuta kwamba nani ataweza kutraffic yule mtoto? Ni yule mtu anamjua, anamdanganya ya kwamba kuja, kuja twende mahali fulani, twende hapa na hapa. Kwa hivyo unakuta kwamba even in Nakuru we are experiencing right now child trafficking is very high. Na hiyo inafanyika kwa sababu so many parents, they are not there to take care of their children.
Ni yepi ambayo mwanao akiingia pale kwenye mtandao wa kijamii anakutana nayo? Anapochukua simu yake na kuanza kutembea tembea kwenye ile simu, ni mambo gani anayoangalia? Ni watu gani anaozungumza nao? Ni vitu gani anavyojifunza? Na hili ndilo ambalo limepigwa msasa siku ya leo ndani ya Mtoto wa Kiafrika, ambapo inasisitizwa haki ya mtoto katika mazingira ya kidigitali. Mbali na kwamba digital ama platform hii ya digitali imekuja kusaidia, pia kuna mambo ambayo tunafaa kuyaepuka, japo na hayo wakati mwingine ni vigumu kutokana na mazingira, shughuli na mambo ya kimaisha. Enaeli Mlinga, Mtoto wa Kiafrika, makala Jamii yetu kutoka eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru.
Children may also be exposed to child abuse. Apart from child labor, they might experience violence in which they are touched inappropriate. However, it is said that children are our future, so all their needs must be met. When